Remember, I love you so, so much. You're my angel. You are everything that I need in my life. And yeah.
Anakuita angel. Kwani hakujui?
Kwani nini? Kwani mimi ni wa devil? Si mimi ni angel. Ai.
Unajua mi bado naona brother yangu kama kale katoto alikujanga, mama alimtoa supermarket.
Of course utamuona hivyo.
Like ni mtoto wetu, mbona mnamtaka?
Oishe.
But niko happy for
Kamekuwa kakubwa ni kama chua.
I wish ningekuwa naweza watch porn na inibambe. It does not.
Umeshai watch?
Kwani wewe hujai?
Yeah.
You're lying.
Sijawai.
For real? Even out of curiosity.
Sijawai.
Oh.
Honestly, no.
Sasa hivi hata msanii akitoa video, then nimenotice ako kifua wazi, I'll not watch the entire video.
Mm-hmm.
Hey, Aizo.
For real.
Aizo. Anakohoa, ako na fever, ako na baridi hivi. Karibu hata nidhani, oh, Owino Junior anakuja. But thank God ilikuwa homa because I couldn't imagine just having another child right now. Pause. What do you mean another child?
Kwani mtoto ni wako? Wheelers, we are at Startup Garage for this episode, and it's literally the best co-working space. If you're someone who has big ideas, you're trying to build something cool, you're trying to build something that will impact the space that we're in. For example, GLM Podcast.
Yeah.
This is the place to be at. The best co-working space I've been to. They have an offer for you guys, 1,000 bob a day. You can come here, do the work that you want to do. It's right in Kilimani. So cool, cool stuff. At only 1,000 bob a day. You can come work with your team. Of course, mnalipiana individually, but you can come here, do your ideas, meet the greatest people. Like I've met great minds in this specific space. Na tumekuwa hapa only few times.
Few times.
So it's one of the best investments that you can make. For only 1,000 bob a day, you can come work here at Startup Garage and make your dreams happen.
You can also follow their socials at Startup Garage Africa to get more information or just a preview of the place. Mwah. Hi, Wheelers.
Hi, Wheelers.
You're listening to the GLM Podcast. You're with me and I'm Rija.
Oh, we know. Hey.
Najua mnashangaa mbona niko hivi jamani, watu wangu. Hai, watu wangu wa bara mkoaje? Halo, halo.
Lord. Yani mtu amewekewa hina. Utasota shoot episode yote hivi. Hata watu wa Spotify wanashangaa nini inaendelea. Aya, for the Spotify people, watu wetu Mysterious Bridge amechorwa hina kwa mkono. So sai as we speak ameinua mikono ndo tuone that amefanyiwa na hina.
Yeah. We must be seen.
Let's see how long you'll hold it. Weka tu, kaa hivyo ndo tuone.
Sawa, nitaongea tu hivi.
Tuone how many minutes it will take.
Si competition, mi nataka tu watu waione. Unajua, unaonanga zile unaambiwangwa hook. Sasa hii watu wakiwatch hook of the video, hii wakiona hii itanasa.
Hook of the video. Ish. Nice, nice.
Yeah. What do you think? How do they look?
Hii ni butterfly.
Hata sijui mama alikuwa anachora chora tu.
Oh. Okay, si inakaa tu ma art.
Inanifanya hata nitake sasa kuweka tattoo, honestly speaking. Like,
Wala unataka kuweka tattoo? So tutaweka jinangu.
Ai! Unaonanga venye watu wanaekanga matatu majina venye inakaanga funny.
I mean,
Kwanza nisha imagine hiyo hell no, my sister.
wezi utaweka nini?
Mary.
Si unajua at least ukiweka jina Mary, tuta break up, ukitaka kudanganya utasema ni Mary mother of Jesus.
Eh?
In fact, time ya kuingia heaven utaonyesha Angel Gabriel, si ucheki.
Ai. Ah,
Then utaingia. So weze ka jina yangu?
Unaweza kangu?
Si ndio?
Hiyo ni uongo. Unaweza kangu?
Agola. Naweza eka Agola hapa.
Oh. Ai, ona sasa hapo nani ataona?
Si ndo nikifanyia mtu hivi anaona. Bedhe mi hufanyia watu hivi.
Uko na homa na uko na story nyingi.
Nini?
Yeah, niko na mastori.
Girl.
Unajua nikifanyia mtu hivi.
Au umefanyia nani? Umefanyia nani?
Mi ndo nakushow. Yeah.
Wewe ndo unajijua, acha niseme hivyo.
But habari yao ya Mombasa.
Guys, I feel so bad nimerudi. Ah, like Nairobi iko so fast manze. Like huko maisha ilikuwa tu so slow. Mmetulia, mnaamka, mnakula machakula. Hey, bro, I ate. Nilikula watu wangu, I ate so much. Like hadi nasikia tu vyema sai. Acha niwaambie. Nasikia vyema, tulikula.
Ulienda na nani?
Nilienda na familia yangu. Oh, ningesema boyfriend. Mwenye hayuko.
Tunajua una. Like, if there's anyone watching and you think Brijo has a boyfriend, hana.
Niko nayo. Niko nayo.
Ako wapi? Anaitwa?
Nani? Malik.
How can you naturally lie? Like, akona miaka ngapi? Akona miaka?
27.
Sasa nataka ujibu bila kusema hiyo. Juu hapo ndo unafikiria.
Sawa, sawa.
Anaitwa nani?
Malik.
Akona miaka ngapi?
27.
When was he born?
1990. Mbona unaniuliza maswali mingi hivyo? Si ni wangu USIU.
Alienda uni gani? Hey, mbona vile unadanganya vizuri?
Sidanganyi vizuri, sina sema.
What's his favorite dish?
Eh? Matoke na chicken. Matoke na chicken ama matoke na beef pia.
I hope I will describe ex wako.
Ai.
Anaishi wapi?
Eh?
Anaishi wapi?
Westi hapa Riverside.
Yes, Mora.
Ah, ah, sina kuambia anaishi hapa Riverside. Nini ingine unataka kujua?
Describe for me his typical day.
He wakes up and the first thing he does, he texts me. So he sends a voice note, right? So it's like, "Hi, my love. I hope you have a good day today. Remember, I love you so, so much. You're my angel. You are everything that I need in my life." And yeah.
Anakuita angel. Kwani hakujui?
Kwani nini? Kwani mimi ni wa devil? Si mimi ni angel. Ai.
Billy ni angel.
See.
Endelea kudescribe typical day ya Malik.
I'm his angel. So Malik, I love you, my angel. I'll talk to you later. I'm having a busy day today. So naamka napata voice note yake because he wakes up at 5.
Yeah.
Wacheni kucheka.
Na ako profession, anafanya kazi gani?
Mnajua mna act. Engineer, civil engineer.
Eish, eish. Analainisha tu mabarabara.
Niliangukia pa all the time. Hey.
Okay.
He wakes up at 5, aende gym, afanye routine yake asubuhi, then aende job, akona meetings, then at 11, atani call, we'll FaceTime at 11. So he'll FaceTime and tell me about his morning.
So at 11 barabara zote zinaacha kujengwa akusikize.
Hapana, that's like his break. His break, because it takes up like a break after amefanya kazi from like 7.
Oh.
So like at 11 anani FaceTime, tunaongea, then after tumeongea kidogo kidogo, he goes back to work. So every free time anapata ananipigia tu.
Mlikulana lini mwisho?
Eish! Hiyo ni private.
Because it has not happened. Tuanze show.
We, kwani ni wewe na date Owino? I knew it.
Malik I exist hadi.
Owino ana exist.
Anyway.
Ni juu sasa this time I don't want to talk so much about like a man in my life ndio isikuwe ni kama mnaona ni like a center or something. So I want it to be in an act, oh, she's single, she's single. No, I have a person, but nile, I'm not making it my personality.
Okay.
But yeah, my man is called Malik.
Confuse the masses.
He's 6'2".
Okay. Eish.
Yeah.
6'2".
And he has some goatee hair and the piercings and then curly hair. Mnacheka.
I'm sorry, an engineer with the piercings.
Yeah.
Alafu umesema ako 27. How long does it take for an engineering course? How many years university?
Alimaliza nini university akiwa 24.
How many years? How many years?
5 years.
Okay, so kumaanisha aliingia uni akiwa 20.
Akiwa 17.
Amework for how long?
Eh?
Amework for how long?
Alianza akiwa university, nawaambia.
Was that internship ama job, like job job?
Job, job.
Akiwa which year?
Like alienda shule ndio apate knowledge, but alikuwa nayo already. So like shule ilikuwa tu for formalities, but alikuwa na hizo knowledge, alikuwa anaenda tu ku spice it up, na labda kama kuna vitu hajui.
Aligraduate when?
2020, ati 2020 nini, 2019.
So 2019, sasa tuko 2025, right? So 2019 ukitoa 2025 hizo ni miaka ngapi? 6 years, si ndio?
Alimaliza shule akiwa na 21.
So aligraduate akiwa 21. So high school alimaliza akiwa so 21 minus 5.
15.
Hey, si kuna watu maliza hivyo.
Hey, Malik.
My Malik is a genius, guys.
So, but next time tuna bado tunaendelea kukuombea upate boyfriend. Don't worry. I'm sure imefikia to a certain Malik.
It's mimi sitaki maombi yenyu, nimeshapata. I'm in love, I'm happy, and I love him so much with all my heart and my soul.
Unaweza mleta next episode.
Wewe ulete boyfriend yako basi.
Sawa, unajua unaongea ni kama mimi siwezi.
Oh, ikwe couples edition.
Tuone utaleta nani?
Hapendi cameras. Ako shy na hata anakwanga very like ako ntaisemaje, ni introverted, hana maneno mingi, he's a man of few words, so he wouldn't be comfortable on camera.
Okay.
And I wouldn't want to sumbua him like that because I know him. I know him, oh, you know, I know him.
Okay, I understand. Wacha tuendelee tu kumficha. It's fine.
Yeah, nitakutumia picha ama nitatuma picha mtaiedit muonyeshe hapo.
Aya.
Nyinyi nakwambia nyinyi my haters.
Anaenda kugenerate Google Gemini. Inaweza kuambia for sure.
Siezi. Si mtaona tu hapo hiyo watermark ya Gemini ka nimegenerate.
Ah, yes, sawa.
Nitawatumia the real picture.
Anyway, besides kupata boyfriend na cost
Anyway, tulikuwa close na familia. We always have like an si uongo. Imebidi ni kunywe maji kiasi.
na ujue side yako ya glass ni huko, yangu ni huku.
Ni huku, sawa. Anyway, kwa familia yetu tunakuanga na annual family vacation. So we normally go either in October or November.
Eish.
Last year tulienda Malindi in November. Nilikuwa napitia ka heartbreak hiyo time, hata I don't think nilienjoy your holiday to the fullest kama this one. So yeah, tulienda Diani this time and it was amazing.
Alilililili.
Tulienda Wednesday tukarudi Monday.
Eish.
Hey, like tuseme almost a week. Hey, imekuwa very refreshing. Imekuwa so amazing actually. Imekuwa like a good bonding session na familia yetu.
Oh.
Like I loved it.
Mko mnakaa so cute.
Yeah, I loved it. We genuinely did have a good time. Personally, I did have a good time. Yeah.
Shout out to Bridget's family.
Shout out. Yeah. Imagine babangu alisema nini anafanya hizi vitu zote ndio tusiwahi settle pia. Like hizi ni bare minimum mtu akukwambia na kupeleka mahali usikuwe impressed. Like that's the least you could do.
Ish.
So I'm like, thanks daddy. Thank you. Alafu nini ingine? Na pia nilikuja kuona how like even when we were bonding with like the family pia, like ilikuwa an interesting POV to see how they are seeing me now, like their point of view of how they are viewing their firstborn daughter Bridget now.
Wanakuonaje?
Wananiona like an outgoing person. My dad alisema I'm very reliable. Like akiwa down ama akiwa nini, anasema tu ni juu sina pesa vizuri sahi, but anajua tu he can always count on me. So nika feel so touched. Nika feel Na pia they love how I'm going out of my way, taking risk here and there.
Aw.
And yeah, so imekuwa such a good thing.
Yeah.
But wanasema mi ninakaa muongo. Nikashangaa how?
Ati unakaa?
Nakaa 'cause I know myself.
Bro, hii episode imeanza tuko na whole 5-minute segment ya ukidanganya.
Zii! Nyi ndo mna believe hivyo. Mnajua story ni yangu, but nyi mnataka tu kuamini venye ni yenu.
But unakaa
Alisema niko mwongo ati, oh, we only know, we know, and some of the other friends, I feel like they just want to know my romantic relationship, Malik.
Malik.
But I'm not ready to introduce Malik yet.
Yeah.
Yeah. I feel like me and Malik are taking things slow. I think Malik nitamuintroduce tukiwa engaged.
Okay.
Naona. So yeah, me and Malik are just taking things slow, just having a good time together until now we are ready to put our family members in our relationship as well. So yeah.
Good for you guys. Nice.
Yeah.
But I'm happy you had a good time.
I did have a good time.
Yeah. Tusi tulibaki Nairobi.
Mic check. Debrief, my sister. Hey! Clap for Wino, alifanya kazi mzuri na Rika.
You did a good job. I loved it.
Asante sana, asante sana.
Haukutuangusha. Oh, tumematch nini?
Sikuangusha, but karibu ni nini?
Twice. Almost tunaenda kumatch.
Twice. But mimi nilikuwa hiyo time ukiwa Diani sasa bibi nilikuwa nakimbizana na maisha. First thing is nilikuwa na very hectic work week. By the way, utajidishi wewe.
Sasa na nini?
Aya, nilikuwa na very hectic work week. Tulikuwa tuna plan akiwa sawa, thanks.
Sawa.
Tulikuwa tuna plan for a festival and it was huge. By the way, my people will come through Kidani Media.
Always, always, always the best.
Yeah. Walinisaidia kuteremsha a project that I was trying to do.
Ah, nice.
Nilishoot podcast kwa streets, like
Ah, nice. How was it?
refreshing. But then haikuwa inabamba hivi. Si haikuwa ilikuwa very corporate. Ilikuwa very, how has this project impacted you and how you're seeing things.
Oh. Haibo.
Haikuwa my typical yapa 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 kama GLM, but I liked that I still put myself in such a position.
Yapa. Eh.
Nikaona how I'm doing. Like naweza hold a very
Unaweza kuwa like na a corporate nini?
yeah, naweza niko na that corporate side which I liked.
Okay.
But ilikuwa such an intense week because tulikuwa na very many events leading up to a festival. So festival ili happen your Sunday,
Sunday, second.
Sunday 2nd November.
Second November.
It was successful. But then so the night before nilikuwa mic check.
Yes.
Muniwie radhi. Mic check. First of all, editors wenye walikuwa na huyu jamaa alikuwa anakuja kunifanyia uto to short short whatever. Alichelewa.
Nilikuwa nasikia hizo story niko tu.
That one. But nilikuwa tu, we were trying to work, we are trying to do event storytelling. I think it's something we can say.
Yes. Kama mko na events, event coverage. Event coverage through storytelling.
For me, ish, yeah.
Hey! Diani, Diani wewe.
So we did ya kwanza na mic check because oh, shout out to those guys walitupea everything. Nilikuwa na access ya everywhere.
Everything that we needed. Wewe.
So we were able to shoot that. Then nikafanya voiceover. I actually did a really nice script, but I like that I'm trying different things in relation to podcasting because I really think I want to do this full time next year. Mbona una smile hivyo? Si nimengoja uniambie, oh, nini, congratulations.
Si niko like na take it all in, like
Oh.
itabidi to put in like more effort, so ndo na imagine.
Yeah, but by me kusema I want to do this full time, simaanishi ati kushoot podcast kila siku.
Exactly.
I mean, I want to do all the things that have grown within e podcast. So whether ni stories, events, I want to try out corporate emceeing a lot.
Ulikuwa na MC kitambo.
Yeah, I want to go back. Since I swear nimejaribu sana, lakini whatever I studied for, architecture, akiangoa, ay, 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 not there.
Yo.
That's yo, I think nilichagua hiyo course na peer pressure, but nilifanya vizuri.
Oh.
Mjue niko na my brains.
Na nanyongwa. Rada, kuna mtu ananiongelea vibaya anyway.
Ni Malik.
Malik, darling. I think Malik akona stress, like my baby is doing so much talking and she just needs to rest. So I think after this nitaenda to Malik ani massage.
Yeah.
Nakwambia nakwanga tu surrounded na haters. Hey, continue, my checker.
So yeah, we did mic check. Pure, pure vibes. But I don't know, ilinipea fear ya kukuwa na live show.
How? By the
Like a lot has to go into you getting. I was just imagining, unajua when you're just there for a good time, you just go drink, eat, dance.
Listen.
But then as someone mwenye uko in the space, you go and you're thinking about the logistics za how everything happened. They booked the venue, they booked Lineup yote ya artists na DJs na wako wawili ama watatu.
Mm-hmm.
You had to do all that. You have to get sponsors because kulikuwa na stands, I think wanafanya CeraVe, Gilbey's, blah blah blah, those sort of people.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And I can imagine they also had to pay for a lot of things for that to happen.
Mm-hmm.
Nico, like I'm really proud of them that they've given us such a good time. For me, it was just like
Mm-hmm. Mm-hmm.
a lot of work had to go into this. Right now, it's still sitting as a fear. I think I'll have to comb it out one by one, each fear, kivyake vyake, till ni feel I'm at a place where I can do a live show.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
But ata the one we are planning for next year, I'm also trying to wrap my head around it will be fine.
Mm-hmm.
Just go for it. Bado niko ile pesa zinatoka wapi?
Mm.
Nani ata sponsors? Nani ata sponsor sijui venue?
Malik. Okay.
Okay, Malik ata sponsor hiyo kitu.
Tutapata. Malik ata sponsor.
But I'm still in the fear stage before doing something.
Mm. Well, I don't think I've been there to experience that pressure. Maybe I've been on the receiving end to consume how they're doing it. Now, me personally, I think maybe from a point of inspiration, like I don't do that. Nataka hiyo.
Yeah.
Nataka hiyo, same standard or even better. And I think Mic Check imekuwa such an inspiration to us. Na the fact that wako so welcoming, so welcoming, very sijui mbona nasikia tu kukohoa tu all of a sudden.
Wes, unajua mi ndo niko na homa, we mbona unakohoa? Acha. Hakuna kukohoa, mi ndo nakohoa leo, si wewe.
Sawa.
Uko unataka maji?
Ai.
Hauko allowed kukohoa by the way, mi ndo nilibook niko na homa.
By the way, ungeniletea maji pia.
Hukuitisha, but tunaweza endea.
Tutaendea the next one. But nasema jua wamekuwa such an inspiration, na the fact that wako always open for us to grow, na hata kama ni kutake part in their things, inakuanga so nice.
Yep.
Niko so grateful. Na mi nafikiria if creatives, like if kama creatives tunaweza work together like that, I feel like tunaweza pelekana even mbele sana.
Yeah.
But good job, you really did a good job. Hey, hey.
Asante. Na nilikutana na Willers Wing.
Too many more.
Oh my God, nini naweza kosa kusema.
Wacha na ate mlikuwa mnaniulizia. Hey!
Ati hata kuna mtu hakunisalimia. Aliniambia tu ako wapi Bridget, niko.
Hey, call me, call me.
But most of the people nimeona actually hata YouTube, at times ukimalizanga video GLM, it will either suggest a mic check one. So I just got the sense we might be sharing like Nairobi audience inakwanga same too.
An audience.
But like we it's the same people consuming everything.
Okay. Yeah.
So yeah, but I was surprised by the amount of people who
Like approximately how many? This is so exciting. What the?
sasa siku count, bro. What do you mean?
I mean, you count. Trust.
But ilikuwa very warm highs, selfies here and there.
Ah. Hey, celebu, celeb. Mbona watu mdebu mtutag kwa hizo manini mapicha hata collaborate tuweke hapo. Hi, I'm a wheeler. Ooh.
Yeah, but that was so. I also met a certain babe who has a huge crush on my brother.
Oh, nako how old?
Almost the same age, like
Almost. 19. Oh, okay.
19, like 9, first year, second, 19, 20, that age.
19, 20. Okay. Okay. Valid.
Ilikuwa so cute.
Oh.
I'm really trying to remember her name. It's either Alice.
Becky. Oh, kuna Becky ni wa comments.
Sasa Becky umetoa wapi? It's either Alice, Alicia, or Alia.
Hey, bo, Alicia wewe.
It was those Alicia, Alia names.
Alice, Alicia, Alia.
So that was interesting. Unajua mi bado naona brother yangu kama kale katoto alikujanga, mama alimtoa supermarket.
Of course utamuona hivyo.
Like ni mtoto wetu, mbona mnamtaka?
Oishe.
But niko happy for
Kamekuwa kakubwa ni kama chua. The ladies. Ndio kioo cha ladies.
hey! Hey, the ladies, ndo.
Ndio.
Hey, anyway, yeah, so but ilikuwa a very wholesome experience.
Eh. Oh, that's so nice. Mm-hmm.
I'd say the only reason The only thing that made it maybe a 9 out of 10 ni nilikuwa nafaa kuamka mapema kwenda job the next day. But it was so, so good.
Oh.
It was so, so good. Me, I liked it.
Nice, nice. Congratulations, Mike Check. Congrats. Good job, Owino, for representing us.
Hey, Maria,
Yeah, wherever you see Owino and you don't see me, just know I'm here or here. At the stomach or the boobies.
umepoint
The boobies.
mbona uko kwa tumbo yangu?
I don't know. Sinalalianga tumbo yako. Unajua mimi na Owino tukilala.
Way!
I'm just joking. Unajua, eh.
But if you were to be one of my boobs, utakuwa the right or the left?
I feel like the left one.
Why?
We call it, I don't know. Inakaa tu. Si left ndio inakuanga kubwa than the right one. So yeah, I'll take the left.
No. So when ni mkubwa, like what are you saying?
Yeah, big butty girl.
Oh.
But
Thanks.
good job. Congratulations. Checkmates pia. Checkmates who are wheelers, love you times 2 times 20. And wenye mliniulizia, holler, holler. Kwa DM pale, holler.
Hey, Bridget anawapendanga.
Nani sana sana me, but actually wanajibu all the DMs. Kuambia, oh, I'm a wheeler, I love this and this. Tutabonga actually, and I love, love, love receiving feedback too. But nini ingine? Oh, but kuna time hapo nikiwa Diani, I don't know, I had like a low-key imposter syndrome. Like, I don't know, ilikuja tu all of a sudden. I think also hii yenye tulikuwa tumeweka, hii video yenye tulikuwa tumeweka ya podcasting inaitwa aje? Ya, hii yenye tulikuwa tunasoma zile zenye nilikuwa na receive kwa request zangu.
Hiyo kukatiwa.
Hiyo kukatia like demo podcast. So niki watch niko like sijui mbona nilikuwa na overthink so much. Then also I think from the comments sijui kuna mtu anasema, mbona kuna watu wako na podcast kama hizi. I don't know why it got to me, like it really got to me. So mbona kuna watu hawafai kuwa na podcast.
Ati mbona kuna watu wako na podcast?
Like you see comments like that.
Oh.
I don't know why it's nika feel, oh my God, nikaanza kufeel so scared for some reason. Nika feel, guy, am I doing the right? Sijui mbona niliacha get to me, to be honest.
Oh.
Nika feel, oh my God, niko so scared. Sasa kama tunaendelea hivi, like nile every single day I'm learning and I'm telling myself that I cannot be everyone's cup of tea. Because from a point of how we post, it's always maybe serious things, educational things, banter, like a mixture and a balance of those things. So seeing that not everyone will consume that content that way, inanifanya tu nijikumbushe daily that I will not be everyone's cup of tea, and that's okay.
Cup of tea, yeah.
So ilini hit too for like an hour or so. Nika attend class, tukapikiwa like a nice Swahili breakfast, nikasahau. Yeah.
Shida ilikuwa njaa. Hata si hizo vitu zote zenye umesema.
Mbona una nini, una bring down my emotions?
Si bring down, nasema it was such a small problem.
Hater number 1. Okay.
Chakula ili solve, so exactly.
Okay, chakula ilisolve. But tulidishi, but So, you know, like, sasa that's what I'm literally telling myself every single day. Like, I cannot be everyone's cup of tea, and that's what I'm like, and that's okay. Because hata mi kuna watu labda wanabamba na mi wanibambi. And that's still okay. That's inamaanisha, that's why I think there's a good reason why you need like a target audience. We, marketing wewe inaingia hapo.
Wewe. Ndo naona MBA inafanyishwa kazi.
Haya. MBA inafanyishwa kazi.
Yeah, but that's true.
Yeah.
Sitaki hata kubamba kila mtu. Mbona unabamba kila mtu?
Exactly. Sio lazima. Kama ubambiki na jelemu na bo. It shows a lot about your background. But who are we to judge?
Real. We are not judging anyone. Yeah.
Yeah. Now talk to us. What do you have in store for us?
Mimi niko na tu maneno 1212. What is this Winnie Odinga crush?
Kwani bado hujui? It's been how many weeks?
Si ati sijui, but ko like, hey, girls. Right now, has it always been there?
It has. I feel.
Before
Oh.
Joey, wachana na before Joey season. Way before that. Ama ilikuja juu amekuwa in the limelight for this period.
I feel like it has been there. Ni sai sasa watu wamekuwa able to speak up. I don't know, like, I think wasichana wanapenda. Okay, mimi wacha niseme. Mi najisemea.
Uko na crush?
Mm-mm, not really.
Oh.
But I feel like ni energy.
The masculine energy. I don't know. Can you see it?
Yeah, I think kuna hii niliona akigonga gonga, akipunch punch, sijui nini.
Like kuna hiyo masculine aura, I think it's very attractive. That's why I feel like ndo ina okay, I don't know how I would think about it.
Yeah.
Yeah. Nani so, yeah.
Okay. I think kuna hiyo video yenye ana punch, anakaa anafanya hizi ma boxing whatevers. Ilikuwa na very funny comments.
Oh, I would just get.
Let me pull them up.
Let's go. Let's go.
Let me pull them up. Wewe kwani umemdedi?
But nani? Si anabamba, si mimi naambia anabamba. Hina.
Ai, huku kidogo hakuna wifi.
Ujaona hata hiyo edit yake? Kuna edit zake ya
Nimekuwa nikiziona. Aya, but anyway, tutaweka hiyo video, mtanikumbusha tu anapiga some damn mannequin. Hivyo.
I saw it.
Yeah. So kuna hizi ma comments za madem, I cook really good if anyone is wondering.
Ooh, nalisema napenda watu wanajua kupika.
Ati Winnie come protect me too. Hey guys. Another funny one was anaweza piga Kindiki. So
Boy exe, boy exe, boy exe, boy exe, boy exe, boy.
ndo kuna mwingine anaitwa Beryl anasema ati every day on this app I see people flirting with my wife.
Hi, bo.
Guys, Winnie Odinga simuachane na yeye.
I mean,
Yeah, alafu watu wengine wengi tu wanasema I can cook, I can cook. So it makes sense vile unasema anapenda kupikiwa ama anapenda chakula.
There's an interview, I think she said like she doesn't like to cook. Napenda kupikiwa.
Oh, ndo maana saa madem. Jua hadi niliona kuna content creator mwingine pia anapiganga tu mapicha za chakula anasema things I'd cook if Winnie Odinga was mine.
Nani zile discussing this.
Biriani, chapati madondo ile mzuri.
Oh, kuna ile mbaya mbaya.
I like really really good food.
Oh. Ah, nice, nice.
Swahili breakfast.
Oh.
Kumbe tunapenda Winnie Odinga hivyo.
Kwani haja kufurahisha? Nauliza tu ama.
Unajua tu, I usually question whenever there's a sudden hype about something, yet imekuwa in existence, amekuwa in existence for all this time.
Oh. For
Niko, what's the wave here? Ni nini sijakatch? So yeah, seems like ana appeal to madam.
Yeah.
Go girls!
Yeah, like I don't akona tu your masculine aura, honestly speaking. And I think who doesn't love that? Okay, as a lady, personally, I do love that shit. So, like, so let mama hapa, please.
Yeah. Malik Mali ana watch anaonaje story.
Malik anajua, and Malik is so masculine, guys. Like, acha akona biceps hadi na akona abs. Oh my God, you guys should nitawatumia hapana, nitawatumia picha na video akiwa ka gym.
Tunaweza mute mic ya Brijo.
Lakini hiyo ya gym iko very nude, iko nude nude, lakini sitaki kuwatumia. Acha nitawatumia tu kapicha enye hana shati ndio muone tu, like ladies, you'll get it what I'm saying.
Okay. Aizo, unaona zile video tunaulizanga Brijo tutumie atumi.
Lakini siku hizi wanaume wanawatch GLM wataangalia hizo kifua, so consider.
Oh yeah. We have a male audiences. No, they should see my type. Ndio kama kuna mtu anakuja anajitokeza. Ndio in case things don't work with me and Malik, I can know like the next person, but unaona bado anajua kenye inadai. You see? Yeah.
So uko in a relationship na bado una audition. Si u pick.
No, thinking ahead. You know, as a master student, acha niwaelezee, mi mwenye niko na masters wenye watu nafunzwa, right? Thinking ahead, like plan A, plan B, plan C.
Here we go again.
You need to have those in life. In life, you need to have those.
So plan A ni Malik.
Malik, plan B ni Malik, plan C sasa ni any wila mwenye anakaa kama Malik. Thank you. Continue.
Hivi ndo unakuwa na sasa kama Malik pia akona plan B na C.
Men are dogs. Like that's so bad. Like, what do you mean? Unajua msichana ndio anafaa kuwa nayo. Double standards I apply. Anyway.
Yeah. Anyway, leo nimetoka ku report ku launch nini ma TikTok.
Kulaunch nini?
Kureport, pole naongea sijui aje. Nimetoka kureport TikTok. Like kureport something on TikTok. I'm seeing the most weird ads on TikTok.
Kama?
Ni zinakaa trailer za ma video za tabia mbaya. Yeah.
What do you mean tabia mbaya ni nini? No.
Like, wache hadi kuna sai niko TikTok bro, like nimeona moja.
Hebu tuone.
Like ni vitu very erotic.
What the hell, na vile muzi watch?
Mbona unaziwatch?
The acting is so so bad. Like you just want to continue to watch. Pendi ku cringe. I love watching cringy videos.
So thing is, it keeps getting worse. Like kuna ingine nilianza tu dem anachapwa na whip. Niko sister yangu nikimpea TikTok a scroll aanze kuona wasichana anachapwa na ni thong inatolewa.
Eh.
So I had to report that ad. Bado wananiletea.
Bado ana, oh yeah.
Na vile mimi niko very hadi sahi TikTok yangu ninataka restricted content.
Damn. Ai, inakusumbua hivyo, so scroll tu.
Imekuwa too much. That's the thing.
Oh.
Yeah.
Mi uziwatch hadi inaendelea tu.
So, but at least ninaona kuna mtu mwingine ana nini. Juu hadi nilikuwa nashangaa, wase mbona mimi ni target ya hizi vitu like
Inamaanisha una searchingi nini kwa Google yako, kwa Chrome yako?
imagine I don't.
Pornhub, XXX type shit.
I wish ningekuwa naweza watch porn na inibambe. It does not.
Umeshai watch?
Kwani wewe hujai?
Yeah.
You're lying.
Sijawai.
For real. Even out of curiosity.
Sijawai.
Oh.
Honestly, no. I think ile curiosity yenye, okay. Nimewadanganya, poleni. Nishai watch out of curiosity. Ni such an uncomfortable thing. I don't know how people will get turned on. Like, okay, I don't know, man. Mi yangu ilikuwa damn, then nikaendelea. I think yenye ilinifanyanga nikuwe na curiosity ni ile time tulikuwa tunaongea alafu mlikuwa mnasema like ile ASMR ya Spotify. Like
Oh. ASMR.
ya men.
Oh, we have a friend. But the morning ones.
Yeah, the morning ones.
The people morning.
Nilikuwa so curious kwenda kusikiza.
Oh, ukaenda ukasa.
Niko,
Okay. Well, I mean, everyone and me, I'm not even shaming anyone who consumes those things.
girls. Yeah.
But mbona hizi ads zinakuja na mimi, for real, I don't consume.
Okay.
Like, points nimewatch intense sexual stuff is when I'm watching a movie or a series.
Yeah.
Something as random as Game of Thrones, unajua iko na those scenes. But then kuenda kusearch specifically, I want to consume this content alone, does not cut it for me.
Yeah. Ngori.
But then pia niliona, I think it was a study that said it's men who are more likely to be addicted to porn more than babes.
Tupo on nini? Eh. I don't
Ongea.
Ongea. Aizo ushai watch?
Men don't watch porn.
Ah, ujai watch.
I've watched so many years back, but niliacha. It doesn't make sense.
It doesn't make sense. Like it doesn't.
Yeah, to me. It doesn't add up.
Oh.
Add up.
Yeah.
Define add up.
Like, sahi, a lot of things, I don't find, it doesn't make sense to me, like seeing my fellow man naked. It doesn't make sense.
Ah. But na two babes.
But sini juu ana, he's naked because he's about to kudishi dem.
Yeah, that's now the weird part. Yeah, okay, kitambo, it was like you're going to see the actual thing.
Or to learn.
But right now, najaribu ku reason, like, sasa naendaje kuona mwanaume mwenzangu. Ona sasa hivi hata msanii akitoa video, then nimenotice ako kifua wazi, I'll not watch the entire video.
Na wanawake wawili.
Hey, Aizo.
For real, for real, naangalia aje kifua ya mwanaume mwenzangu.
Aizo.
But dem akibaki kifua wazi, I'll watch and watch and watch 1,000 times. So siwezi watch porn sahi because of mwanaume.
Kifua though. Okay.
But for the dem, nikipata time ya kuwatch madems peke yao, naweza, but haibambi pia.
Oh. Eh.
So
Hey.
What do you want?
Unafaa upeane review hapo.
haibambi. Kama ingekuwa like kuna vile wanaweza weka madem peke yao ibambe, ninge watch, ningekuwa consumer mkubwa.
Ibambe. Oh, so it crazy.
Billy?
Bili ni consumer.
Vibaya sana. Bili ogopa. By the way, watu wanaulizanga Bili ni nani na Aizo.
Yeah, wasemanga practice makes perfect.
Ah.
Okay, nyi mkiprep for an episode, what do you do?
By an episode, you mean?
So like leo mlikuwa mkuja kushoot, so you had to prep for the episode. So you have to read materials, go to TikTok, refer, and you collect all the data.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Yeah, it's the same thing. You have to refer how others are doing it, and you collect the data and be ready for.
So you watch porn before having sex?
I do.
Really?
Damn.
Yeah.
As part of research.
Yeah, as part of preparations.
Oh.
Yeah. You see, a woman's body is so complicated, right?
Mm-hmm. Is it though?
But yeah, it is. For me, I only need like a second for me to like be ready, right?
Mm-hmm. Mm-hmm.
But for you, you need like, a minute plus, some fume.
Mm-hmm.
So I have to understand, at the end of the day, okay, I have to be satisfied and a girl also has to be, you get, right?
Mm-hmm. Okay. Acha tujue mtoto wako atasema nini.
Interesting.
Mm-hmm. What's your take?
My take about watching the porn.
Mm.
Oh, I think,
Wait, the porn.
The porn.
Ah, yeah, the porn, there it goes.
okay, me, I think what Billy has said is correct.
Mm-hmm.
You must do a research first so you don't make mistakes.
Okay.
Wait, wait, wait. Interesting, interesting. But niko na hot take since tuko kwa hiyo topic. Juu unaona venye Billy amesema like it's ni very complicated, like a woman's body is complicated. I feel in schools kunafaa kuwa na sex education na it's very dedicated to learning a woman's body. I'm telling you, 90% of women watakuwa na orgasm. If
And to be taught in school?
ikuwe taught in school.
Schools.
Yeah. Yeah.
Like,
Like you see the way we learn about a man's penis, sijui testosterone, like tunafunzwangwa vizuri. Like I feel like I understand a penis through science. Ya wanawake inakuanga this is the uterus, this is the nini. Inafaa kuwa this is where the woman feels nice, this is where you put nini, this everything. I feel like hakutakuwa na hizi mashida zote.
But then utafunzwa kwa blackboard, then it translates to an orgasm.
Oh, like I don't know, men want oh.
Like, because skill is skill. Theory is theory.
But by the time you have skills, it means you understand the parts and you know what is happening. So through learning, alafu sasa ukienda kuexperiment, at least ukuwe na theory, we utaenda kupractice sasa, utajua vile utapractice. But ukiwa na theory, utajua hapa na hapa na hivi ndio ina happen.
Okay.
Think about it.
yeah, because these are things we learn in our adulthood. Eh? And ask any man, their first sex experience is always horrible.
Hey. Oh.
Unless you get a lady who knows what is supposed to be done.
Mm-hmm.
But if you don't know, also the lady doesn't know, mtafanya nini? Si nakumbuka there was an episode hapa nishaiwaambia mi niliweka juu nikifikiria like inakanga hapa juu. Instead, I see, there is a place you have to put. But no, hata yeye hajui.
So yeye ndo alikwambia?
So we just
Oh.
Anajua.
chilled there for a couple of minutes, then
But me, I appreciate that level of not knowing. That innocent level of figuring out. Ni sawa mko mnajua. Like, sina issue.
Oh.
Sina, like, sim figure out too. But
But figure out na theory, like understand.
sasa theory did what it did. Tulikuwa na picha. Mi nakwambia biology teacher yetu kuna day alituambia, "Girls, open up your books." Akatuchorea a girl hips apart. Like anakaa ni kama amelala hivi. Akatuchorea kila kitu, kila kitu, and we all had to draw it like her. But then I'm just saying that was as much as theory could cover.
Mm-hmm.
When it still comes to having sex now, you just know that kitu na comprise of blah, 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 blah. Doing is very different.
Mm-hmm.
That's what I think. I don't think more theory will give us better returns.
Trust it will.
it will. It's not an in and out thing, right?
It will.
Is it an in and out thing?
Will.
Basi hii ni education on body parts ama on sex?
On body parts.
Body parts.
Like you have to learn a woman's body.
I'm honest, me, I didn't know where the G-spot is until I don't know, I was shown by some chile.
Mm-hmm.
She was like, usipite hii centimeter, hold it here.
Yeah. Mm-hmm.
Right? Here is where it is. You see?
Kama ya nani?
Ah?
Yeah. Yako haiwezi kaa kama ya Wino na kama huyu msichana yetu tofauti.
But parts function ni the same. Function ni the same.
I see. I know, as the longer you do, the more you learn. You know, what I'm going to show about someone is different from what I'm going to get from you or from someone.
No, the idea you have, no, you have a rough idea.
Just
But you have a rough idea.
idea is up to you. You go and do whatever you can do and get the fact out of there. That's all. No one is perfect.
Comme si, comme ça.
Hata kwa Biblia unapewa kidogo. In school,
Kidogo kidogo.
teachers walikuwa wanasema wanakupea 70, 75%, 25 unajijazia. Unaona? So about this one unafaa upewe 0%. You figure out 100% on your own.
Hapana, hapana.
There are things you should not take to school.
Hata mi naona hivyo.
Kuna adult classes. Kuna classes za watu wako na ndoa. Kama una feel something is missing in your marriage, enda kwa shule na mke wako, hata kama ni watano, wabebe wote, mfunzwe.
Yo.
It's there. Na si expensive, 20,000 per session.
Okay.
Hapana.
Yeah.
Mimi ifunzwe shule. Honestly, like just I feel like a woman's body inafaa ijulika. I feel like hata inaweza labda hata fungua akili ya mtu, anaweza jua we mwanamke ni such a delicate being, like akona.
No, I think there's something I love to tell you. Time tulikuwa Tanzania, it was last year, ndio? Kuna mahali inaitwa Ngomani. Ngomani ni section ama ni place, mademu wanaenda kufunzwa. Wale mademu wako ready kuingia kwa ndoa, kufunzwa hizi vitu.
Vitu.
Same as wanaume. So wanapata wanaume peke yao. Wanaume, ukiguza hapa mambo inakuwa fiti. Ukifanya hivi mambo inakuwa fiti.
Ah.
So kuna, labda huku Kenya, I don't know kama ziko, but kule ziko mingi. Hizo shule ziko.
Oh.
Kama in the next month kuna mademu kama 50 wanafaa wafunge ndoa, wanapelekwa Ngomani, wanafundishwa vile wanafaa watunze ndoa, especially hizo mambo za nyumba ndogo, blah, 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 a lot of things kama hizo.
Yeah.
So ukitoka pale unajua kupika, kama uko unajua kushiriki hiyo tendo ya nini, then ya mambo
Dhambi.
10.
inakuwa fit. Yeah, so classes ziko for the elderly, not for the, because tukipeleka comprehensive tutaharibu watoto.
Shule.
Kama mimi the first time nilisoma ile kitu ya Wet Dream Classics ilinisumbua sana, sikuwa nayo, so I was waiting for this, hii kitu itakuja siku gani? Na naona marafiki zangu nasema, hey, mimi nishaiona, mimi nishaona, mimi sijaiona.
Oh.
I was like, hey, kitu ni gani? Ilinisumbua sana until siku ilikuja nikajua tu bas, kumbe hii ndio ile stuff. Roho ilitulia. So tukipeleka kitu shule tutaharibu akili za watoto. Instead of wao kusoma wakuwe engineer wapate brijo,
Oh.
Correct.
Actually.
wanasoma wakuwe deadly kwa bed. It doesn't make sense.
My porn star.
Yeah.
So tuachilie hii kitu, mtu anataka kuingia kwa ndoa.
Okay. Oh, yeah.
Hapa nje kama bado uko kwa uwanja, piga tu zero zako. But ile siku sasa unataka kuingia kwa ndoa, remember this also is a foundation for a better marriage, for a greater marriage.
Uh-huh.
If you are performing 0%, she will go or he will go.
Yeah.
So when you are ready, say now, I want to be perfect in at least everything. Ya kwanza, enda ujifunze kupiga ngono fiti. Shule ziko. Session.
Yani ameita shirika la tendo.
Ngono. Shirika la tendo ngono. Yawa.
It is what it is. So that's it. Kuna shule. So if you feel like uko chini kidogo, search tu.
Okay.
Ama nitafungua shule.
Ngomani.
Ngomani ya Kenya. Session ni 20,000.
Ai.
Only, yeah.
Only for a lifetime of greatness.
Sasa angalia 20,000 na ndoa yako.
Exact.
But itakuwa sessions ngapi ndio mtu itakuwa sasa mimi ni certified ngoma person.
Investing in your marriage.
Tunawapeleka mpaka practical. Unakuja na mtu wako.
Oh.
How did you feel?
Hii story sasa imetake a twisted turn.
Sawa. But anyway, like okay, in TMI, okay, sijui a friend of mine, acha nisiseme mimi.
Yeah.
Kuna udem anaitwa Unfiltered Hours. Anafunzanga madem mastingo deadly deadly.
Oh, ushainiambia.
Msearch on Instagram.
Oh, kati TikTok watu wanafunzana.
Like hata for, I feel like hiyo yake anafunzana ile hata for like personal pleasure.
Wanafunza na hizi vitu.
Unaenda una impress mtu na mastingo, pia wewe utaenjoy. That's what I'm saying. But me, I'm waiting till marriage for this thing.
But what different? What impresses you doesn't impress Owino. So hiyo pia wanafaa wajuage. Not every style can fit everybody.
Yeah.
Sasa shida ni kufika hiyo climax.
So, unajaribu tu zote, then hapo sasa hapo ndio unajua what works for you and what doesn't work for you.
True. Yeah.
But yeah, don't worry. Report hizo ma videos.
What about hapo ndo tu story ilitoka. Mi nazireport. Hadi nilikuwa najaribu kubacktrace, niko like, mbona tuko sex school sahi?
Ulikuwa una report hizo ni disturbing.
Yeah. But mi sizitaki. Yeah, sizitaki.
Oh, mi ni okay, I think kwa hizo mavideo zenye unasema ni iko na very shitty acting na iko na very monotonous storylines. Like, oh, exactly, so sijui marrying the Fox King, sijui hizo vitu kama hizo.
Ni hizo manini mbaya mbaya.
But yeah.
Shame on them. Yeah, but watu wasifunzwe sex shule.
Hey, sorry, content creator. Ujakuwa ukituuploadia video za kutuchekesha tena, what's going on?
Sijakuwa funny for the past 2 weeks, sasa tutafanya.
Oh, damn.
But nimekapitia, nimekuwa so sijakuwa in a good.
Au tu like
Actually after the festival thing ya job, like nilirudi kwa nyumba niko like hata sikumbuki the last time sijajipikia. Unajua mimi vile napenda kujipikia chakula yangu.
But this sijaonja chakula yako.
Umesema ni umekula ugali sukuma na mayai bwana Omera we.
Si ndio?
Ugali sukuma na mayai.
Hiyo ni basic. Wewe umekula pilau type shit.
Umenipikia pilau juzi, umeshinda umeiweka kwa akili yangu, kwa akili yangu, kwa akili yangu.
Wewe ndio umeshinda ukisema hivyo. Mi hata nakukumbusha tu the greatness yenye ulisema. That's the best pilau you've had in your life. Just saying what she said.
Sikusema hivyo.
Alisema hivyo kwa the previous episode, guys. Hata nyi mnakumbuka, si ndio? Thank you. Ulisema that's the best pilau you've had in your life.
Basi nilikuwa na feel niko under threat. Anyway,
Oh, you know, ulisema peke yako hadi kwa friendship ukasema that's unakumbuka the best memory. Like literally nimekumekia the best meal.
okay, yeah, it was the best pilau I've had in my whole life.
Thank you.
Yeah.
Yeah.
But usiwe sema sijakupikia ugali. Wewe unajua na masukuma.
Ugali mayai. My favorite. By the napenda ugali mayai.
Hadi mimi na miss. Like
Nilikula jana nikafeel tu. Sasa hata usikule na mboga this time, kula ugali mayai na avocado. Oh my God.
nitataka mboga bado.
Jaribu tu hivyo pia. Ama na okay, ukula ugali nyama na kachumbari. Nyama iko na supu, so kachumbari ndio ina act kama mboga.
Ish. Okay.
Yeah.
Hadi unafanya nasikia njaa.
Oh, sijali.
Yeah.
Sorry, my dear.
Yeah, but sahi niko hiyo phase yenye I'm coming back to who Owino is.
Oh, pole manze, ulikuwa una fight for your life.
Kujitreat treats.
Anakohoa, ako na fever, ako na baridi hivi. Karibu hata nidhani, oh, Owino Junior anakuja. But thank God ilikuwa homa because I couldn't imagine just having another child right now. Pause. What do you mean another child?
Kwani mtoto ni wako?
Because JLM is our baby. This is our firstborn. You have your second born, maybe biashara zako, my second born.
Oh.
Then we bring another third born. No.
Mm-mm.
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 That's why we are virgins.
Yeah, exactly. Close your legs till marriage.
Yeah.
Yeah.
Niliona nani?
Uh-huh.
Murigi alikuwa na advertise. I think ni Trust condoms.
Trust.
Nikashanga kwani hatungoji marriage? We ungoji marriage?
Nangoja. Nyi wenyewe mnajua tu vizuri mimi hata hizo mambo sijui. Watu tu watanitumia kama hata kama kwa ile episode ingine ambayo tulikuwa tunasema watu walikuwa wametuma uchi wao. From Diani, sasa unaona nazungumza na lugha hiyo.
Naona. Oh, yeah, ndio.
Wanaume ambao walikuwa wametuma uchi wao, unaona nilichukua tu na nikaipokea tu ile ya wa, nikakumbuka Adamu na Eva. Unaona?
Adamu na Eva.
Adam na Eve, jamani, oh no.
Anaitwa Eva kwa Kiswahili.
Eva. Adamu na Hawa.
Awa.
Awa, si Eva.
Awa. Ah.
Adamu na Hawa sasa.
Bado unaendelea kupokea uchi za wanaume.
Singeiweka hivyo lakini sipokei. Sijui, naomba mtume.
Oh my God.
Naomba mtume uchi wenyu jamani, maadamu. Tuone tu, yani ile tu ya kuona tutafanya jambo na sitatumia hata wino.
Si tulinitumia last time?
Yeah, juu mimi naheshimu uchi wa mtu, like atume tu. Like bottom line ya story ni mimi nangoja hadi ndoa.
Oh, ndo uone picha ama ndo?
Ndio kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba kudinyana.
Ngono, shirika la ngono.
Shirika la ngono liliumbwa likuwe la mume na mume na wenye ndoa. Kwa hivyo mimi
Ngoja.
nitangoja, nitaheshimu hilo amri na nitangoja hadi ndoa. Ndio, ndio.
Ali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 .
On a lighter note, hii najua tukianza tutamaliza, but tunataka tu brush off real quick. Hii ndoa sahi, does it still hold the same impact it had like back in the day? Juu mi nakumbuka ulikuwa unasikia msichana anaenda kuolewa, like it was just like a big deal. The whole village will stop, everything will stop.
Okay. Yeah.
It will be like a celebration. Alafu sasa harusi inaongezewa hapo juu, then so, like that's the cherry on the cake. Like just literally it was a celebration.
Okay.
Lakini siku hizi iko na the same nguvu kweli ama ni Brijo unafeel aje kama ukae hapa na mi siku mbili uone kunaenda aje 1 month, 2 months, like 5 years down the line, alafu ile kitu ina happen, alafu mko like oh shit, hata hatujawana in real sense.
Yeah. I think sahi ndoa ina depend honestly. Mi bado na feel kuna ile excitement kama unapata, kama you're getting married to the love of your life. Like kama ni mse unapenda, ni kitu mmeanticipate. Like I don't know, I think nilianza kufeel like marriage through Ben actually. Ile episode tulikuwa na Ben, venye ungeona venye alikuwa anaongelelea tu na even the relationship ndio inakufanya uone like marriage iko alive.
Yeah.
Like imekuwa how many years?
Inaweza work.
Then sijui kidogo kidogo, sijui kwa page gani nilikuwa naona. I mean kwa page 2 tukiwa GLM, alafu nikiscroll nikaona harusi yao na nini na Wanjiru. Like you could, I don't know, there's a way you can just tell like if something is genuine, if you're having a good time. But I feel sahi unajua tumechanuka, and I love that for everyone. Like kitambo unajua marriage ilikuwa mostly, sometimes kuna wenye maybe walikuwa wanaingia for protection from ile kuweza kuown vitu, like I don't know, for status. But sahi I don't know man, like si lazima, lakini bado mi nafeel kuna hiyo excitement. Mi nafeel bado haijaisha. Maybe sasa tuseme marriage level size iko down.
Yeah.
Maybe I sijui, sijafuata. I'll do my research as a master student. I'll tell you guys from the next episode. Yeah, when I do my research on the statistics of marriages, I'll do and I give it to you.
Masters.
But sai kenye najua ama with the nini, with the content maybe I'm consuming, if I don't consume so much about marriage, but ile kidogo yenye unaona like people's different POVs. Kuna wengine they're just pretending like they're happy, like they just did it for the sake.
Yeah.
Like
How can you tell someone is pretending from a photo?
they come and confess at the end.
Oh, kama wana confess sawa.
Oh, yeah.
Yeah.
Wewe unaonaje?
But mi naona marriage bado ni exciting. Bili hata wewe ukikuwa una wedding yako ni kesho, si utakuwa excited. I feel like the excitement is still there.
It's still there.
But what I'd say maybe in a water down, what is watering down this whole thing is that say, it's not such a big crime for you to live with your partner before marriage right now.
Yeah.
No, no one, ukisema story ya vile kwa village ilikuwa such a whole big deal, it's because you've not experienced any marriage privileges before you get married. Sai, I mean,
Can get some.
everything is happening before the marriage happens, including kids.
Yeah.
Like, watu wanaoana uko na mtoto mmoja wawili. So maybe that's, I'd say that's what may water down the whole essence and excitement around marriages.
Yeah.
But pia sahi, pia if, unajua event haikuangi na surprise all the time. Like, siwezi kuwa surprised twice. Harusi, kama harusi ni mingi mingi, si hata excitement si that. Unajua kuna time harusi ilikuwa moja. Wacheni nimekumbuka, nilisimamianga, I was a teacher's pet.
Ulikuwa katiaji? Akaka wino aka.
Nilikuwa one of the flower girls kwa harusi ya teacher wangu wa pre-unit.
Oh.
Na mimi ndo nilikuwa naenda nikirusha maua hivyo.
Mama ua.
That might have been the last wedding I was in, man.
Oh, yeah.
Muoe bwana, niende harusi.
Wewe uoe.
I'm just a 23-year-old teenager.
Oh, my Malik, me and my Malik tupeni miaka 2.
Billy, on to news.
Hii inakaa sijui si mmeona Regina Daniels with the whole husband stuff.
Unajua Regina Daniels.
Mm-mm. Hiyo ni nini?
Oh my God, girl.
Hujui Regina Daniels?
Z.
Chachi tukwambie sisi watu ambao tunawatchingi Nollywood.
Yes.
Period.
Ehe.
She's like a Nollywood actor and she got married to a senator, right?
Oh.
So I think wameachana. Sijafuatilia hiyo story sana cause nilikuwa nikionanga mtu akilia naonanga nitakuwa triggered, nitamsaidia kulia, so si watchingi videos za msee akipour their heart out. Niko very, yeah.
She was crying. Okay.
Yeah, because of the things that she has gone through in the marriage.
She has gone through. The senator, like, alikuwa na pesa, yes, anapewa everything, but alikuwa anachapwa. That's the story, right?
Oh, okay.
She was
And she was like 20 something. Ako 20?
20, ako age mate yetu wa 2002 still.
Yeah.
22, 23.
Na ako married kwa 62-year-old, right?
62-year-old senator wa huko Niger.
Oh, shit.
Ni 62 ama 67. Hebu acha tumfanye hata tukue young boy.
Around there, 60s. Right. So hata the funny thing, nilionea story, ati after atoke kwa nyumba, like the senator went and arrested the whole family of us.
Exactly.
Oh, ni hiyo story.
Ni hiyo story.
Sa nilisikililia hapo nikashangaa hii ni nini inaendelea. Aka aliarrest the whole family ya Regina Daniels. Juu bibi ametoroka.
Yeah, mbona atoroke?
Mbona toroke?
Damn.
Imagine.
So now, if you see those things, again, hii swali nishawauliza before, maybe for the new nini wenye wanakuja, is it hizi vitu zilikuwa zina happen way back, we didn't know of because hatukuwa na social media, ama ni hizi vitu zimeanza kuhappen juzi juu ya enlightenment?
Social media, exactly.
Men are so enlightened, women are so enlightened, so everybody wants the equality part, yeah? Like 50-50 in marriage and stuff like that. Is it ni social media imecause ama niyo enlightenment imeleta hizi splits za marriages?
Nini kukos nini specifically?
Because I'm sure kuna watu wengi wakiona hivyo mtu ako like, why should I be married, you know?
Oh.
Married, exactly.
If I'm seeing all over leo sijui nani amekosana na nani, sijui nani amekosana na nani, and they have some weird stories.
Experiences za watu ni mbovu mbovu tu. Exactly.
Mtu anasema sijui nimevumilia for this long. Sasa like here Regina, mtu atafikiria like if I marry somebody ako na pesa hata nisumbua, but yet unaona ndio yeye anasumbuliwa.
Exactly.
Anasumbuliwa ya.
Na kuna mtu unaanza na hustler mahali, akisha make it anakuacha.
Akishaomoka anapata oh!
So now you see it's both ways. So mtu ako in a crossroad. Is it ni social media ama ni siku hizi tu vitu zimechange?
Yeah.
I think
Mi naona tuko na options sahi.
eh.
Then that people are using their options.
Mm.
By options that I mean mostly for women. Unajua time huko unaweza fanya kazi, like as a society tumekuwa in those terms when you need a man, a woman needs a man for them to get things done.
Mm. Yeah.
And I'd say kuna places, especially the Middle Eastern countries zenye kutravel you have to have a husband, vitu kama hizo.
Mm-hmm. Eh. Mm.
Like there's a time that's what society was like.
Mm-hmm.
But sasa hii women have options. Like walking away is no longer such kitu uta regret for the rest of your life na sijui nini.
For the rest of your life, exactly.
But pia social media inatu literally for real tuko ina ile story ya the world is now a village.
Mm.
Hey, hey, hey. Never truer than now.
Mm.
Like the fact that sahi unajua kuna a random person amechapwa
Kwa ndoa yake, eh.
Nigeria, like it's crazy when you think about it.
Mm.
I'd say watu wako na options, but pia tuko na a lot of information right now.
Exactly. Na the freedom of choice.
At times even too much.
Hiyo like unajua tu si lazima, like at the end of the day si lazima.
The freedom of choice.
Unajua I feel like maybe hata maybe people wali get married kitambo juu ya nini, pressure. Like hiyo societal pressure. Maybe sahi bado iko but si ile venye ilikuwa kama kitambo. Like unaona hadi kulikuwa na age limit yenye unaambiwa bado msichana ako young and fresh.
Msichana mrembo kama wewe.
Imagine. Like marriage was such an achievement back then, but right now it really isn't that serious. Like even people are thriving more without getting married. And I completely support them. Hata me, I think even learning through other people's mistakes and also learning about myself and how maybe I view marriage, I feel like it's such a beautiful thing. But then again, it is not an achievement or it's something that must happen to me. So I'm like, ikikuja well and good, ikikosa well and good.
Malik hata nini?
But my Malik, we have to get married with my baby Malik.
Shut up.
Yeah, he calls me my love, my angel.
So umesema ongeangi.
He talks to me, not to people.
No, alisema anamuita angel. Tena ni my love.
My angel, my love. And nilianza nikisema hi my love.
Hey!
Mkumbuke hiyo hata hiyo nini base. Hi my love.
Eish, hey, aya sawa.
Ehe. Ehe.
Hii ndio najua tumeyap yap.
Ehe.
Nimeona watu wameanza kufanya Christmas decorations. Isn't it too early? Like, zinaanzanga mapema hivi. It's either this is the first time nina note.
Hey.
Hadi watu wanafanya kwa manyumba zao. Nyumba yenyu mnafanyanga hadi Christmas decorations?
Sometimes. Sometimes. Tumefanya tu once or twice.
Manyumba zenyu mnafanyanga Christmas decorations?
Ngoja kwanza before hata tuende Christmas. Mnaona Halloween ikiwa kitu mbaya? Like ikiwa za mashetani or something. Like is it something you would celebrate?
Sioni ikiwa mashetani, but naona ikiwa kitu ya majuu. Me, come for me, but
By the way, Kenya tuna actingi.
It's not our culture.
come for me however you want, but naona ni kitu ya hao wasee wako majuu, sioni kama ni kitu yetu.
But inakaa such a fun thing to experience, like just wearing costumes. But Kenya inakuanga tu kama New York, Nairobi kwanza.
Yeah.
We want to celebrate everything siku hizi.
Manze. But mbona mna celebrate Christmas? Pia Christmas ni ya majuu.
Christmas ya Christians.
Oh, actually Christmas hata si ya Christians.
Okay, zote ni za majuu.
Sijui nilikuwa na learn wapi from a TikTok comment.
But now problem is tulijua tukiwa wadogo. Si lazima tu celebrate.
Okay.
Halloween imekuwa
Halloween ya juzi tu tumeanza kuwatch kwa horror kwanza.
Au umejua Halloween lini?
like Halloween nilianza kuona sijui Nickelodeon time nilikuwa na grow, maybe like
In your teens.
just consuming TV.
Eh.
Horror movies.
Siwezi kupea a specific age, but just growing up nilikuwa naona hii ni kitu watu wa majuu fanya. Ni kama Thanksgiving vile wase unaona kula turkey. Unajua tu watu wa States kuna kitu inaitwa Thanksgiving, wanakulanga turkey.
Eh. Oh, yeah.
Just that's the same way.
Ah.
So it's as foreigners next year ati sisi pia tunaanza kucelebrate Thanksgiving. Like that's how I'm viewing it.
Ni kama watu wa majuu wa celebrate mashujaa.
Such kind of things.
Okay, I see it that way. Mi niliona kama fun thing. I feel like kwa nini Kenya tunakuanga very open-minded people. We accommodate so many cultures, which is a good thing, but then again, ni nini na to identify really besides athlete ama ni athletics.
Sherehe.
Sherehe. Ni nini like tunaweza ita culture?
No, that's a real question.
Ni kulewa tu.
Like what can unaona kama ndaisema kama wapi? Kama nini unaweza like a certain nitasema kama tuseme clothing, food. Food yetu ni nini? Juu kuna watu wa pilau, kuna watu wa ugali, nyama choma. Like what's the Kenyan staple food? Juu I feel like my staple food ni za tribes, but what is nyi mnajua staple food ya Kenya?
Labda ugali peke yake.
Sugar.
Ugali.
I think ugali.
Ugali ama pia nyama choma pia.
Imechoma kila mahali.
Yeah.
Kila mahali.
Oh, watu wako na different names for it.
'Cause na feel hiyo ni swali nimejiuliza, ni nini na to identify kama Wakenya? I feel like so many cultures ndio zina
Okay, how would you feel nini na identify Nigerians or South Africans or Ugandans?
Nigerians. South Africans, well, in general, I feel like their music, and also, what else? The culture too. Like, I don't know, you can tell this is a Nigeria, I mean, like a South African or a Nigerian culture. Or maybe I'm just generalizing through what I've consumed on TV.
Okay. Maybe I feel
The same as wazungu wakiona Masai watasema labda ni Masai wa Kenya, Tanzania, yeah, something like that.
Wasai wa Kenya, wa Tanzania, but mostly, okay. Oh,
Yeah. But maybe kwa music ndo watu tunapotea kidogo.
tunapotea exactly.
Because
Sana, si kidogo. Sana.
kuna the place where I work tunakuwa tumehouse different creative houses.
Yeah.
There's one we have inaitwa Ketebul Music.
Mm-hmm.
Ni those OG music producers wa like manyimbo zenye zilikuwa those my days.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
The founder anaitwa Tabu. Tabu, so I used to talk to him a lot like before leaving work.
Mm-hmm.
And ni wale OG people wa hit songs as 70s, 80s, all the way to 90s.
Mm-hmm.
He still does productions of music.
Okay.
And he used to, as in every time tulikuwa tunaongea alikuwa ananigombeza. Like ile na kugombeza on behalf of all Gen Zs across the continent.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And Alikuwa tu anashinda akisema the way we lack our own sound. There's a time a Kenyan sound was almost coming up but almost never made it.
Yeah. Mhm.
Na for him ni kuna point, kuna ni vile sisikizangi hizi manyimbo, man.
Mhm.
Unaona kama ile video Mariah alitengenezanga ya masong za kitambo, asira za nini we, like that.
Eh. Mm. Eh, bana. Mhm.
So he talks about such things from a point of we were almost getting to a Kenyan sound at some point, but for some reason we didn't make it.
Mhm.
So yeah, and have you met a man who's absolutely against easy music zenye tuna consume sahi?
Oh.
And it's because anasema none of them is speaking to a Kenyan sound, which is true because
Yeah. Mm. Hata zile za kina S inakuanga SR ama Esir.
oh, nani?
Haibo.
Isa.
Isa.
Oh, wewe unasema Esir. Or like that,
Jamani, poleni, nimetoka Diani, watu tunaelewa tu taarabu.
or like that genge. Mi sijui genge ilitoka, but I'd say genge, I don't know.
Gengeton. Okay. Kind of defines Kenya. What number?
I'd say so. Genge inakaa very Kenyan.
Mm.
Yeah, genge ni Kenyan but imekufa.
Yeah, no, like it
Yeah.
Mm.
almost never made it.
Yeah.
Okay.
So alikuwa akicompare with other sounds from Nigeria, South Africa.
Mhm. Mhm.
These people, their sound imeshinda iki-evolve. Like Amapiano has been through evolution since, I don't know, Yvonne Chaka Chaka sounds.
Yeah. Mhm.
And it keeps shifting hata with names. Same to Afro from times za kina Fela Kuti.
Afro.
And it's just the same bounce, same instrumentals.
Mhm.
Like you can listen to an instrumental and ujue this is West African.
Mhm. Yeah.
We lack that here.
Oh, kidogo I feel like this is okay, sijui niliona wapi venye Burna Boy alikuwa na define afro. Anasemanga tu afro ni kama like pizza, hiyo baseline, alafu sasa unaweza sasa every single time you can put different toppings. I feel like that was such a nice analogy for afro.
Yeah.
But anyway, proceed.
So I think we probably lack that basing, that base. Tuko na toppings zenye tumeborrow from different, I don't know, that's, well, hiyo ilikuwa perspective nilipata from someone who's been in the music industry for 40 plus years, up kama hata ni 50.
Mm. Hatuna base. Okay. Mm. Mm-hmm. Hata kina Sauti Sol, don't you think ama?
To be honest, I don't know. Hata mi nilisikia tu nikasema, okay, that makes sense. Every time nikisikianga
No.
Mm-hmm.
like we have a whole Arbantone genre that's music picked from other places.
Yeah. Mm.
Yeah.
Mm-hmm.
No, Kenya ni kama kwenda mahali chakula imepikwa. Inaitwa catering.
Uh-huh.
Mahali watu wana serve pale. You walk with your sahani, unachukua what you want. That's how Kenyan music is.
Ah, buffet.
Ile sound ikikuja, you want to jump on it.
Okay.
Hatutaki kugrow yetu. No, but 2020, 2021 Gengeton ilikuwa something sisi tungeinormalize.
Mm-hmm.
Kama lyrics ndo ilikuwa mbaya to change, sasa Gengeton ingekuwa somewhere.
Manze. Mm.
Cause ilifika level ingine mpaka ilikuwa inapea threats like wasanii wa nje.
Mm.
Ilikuwa Gengeton ikitoka, ngoma ikitoka Friday, ita top charts for 2 weeks, the next week tena mwingine, unaona?
Eh. Mm.
So shida ni amapiano ilikuja tukaanza kushift to amapiano, to a trending sound.
Mm. Amapiano.
Hiyo ndio kitu imetuua sisi.
Mm.
But if tunge support Gengeton, okay, shida yangu ya Gengeton ilikuwa tu madem kusek nyasi. That was the only problem, sawa?
Oh. Uh-huh.
But because hata words zingine walikuwa wanatumia sielewi.
Mm-hmm.
Unaona? So me I was good with it. But now point like tulikuja tukai brush off ati yo wanaimba vitu mbaya, video ni mbaya. Unaona? But at some point ilisaidia vijana.
Mm-hmm.
Vijana wengi waliomoka because of Gengeton, wasanii.
Okay. Yeah. Mm.
Unaona? Na wengine maisha yao imechange mpaka sasa because of that Gengeton.
Mm. Mpaka sahi. Okay. Mm-hmm.
So ni sisi tu tungeweza kuichange kidogo. Tuseme like sawa, hii sound inaweza tuletea chakula.
Mm-hmm.
Now kama ni vitu mbaya mbaya tunaimba, tuanze kuimba vitu fine fine, face of a woman, not nyash of a woman.
Mm. Okay, yeah.
It could be, but now shida yetu ni you want to test everything. Hiyo ndio shida. Hata sahii ukisikia inaitwa sound fulani ya kutoka Zambia imetrend sahii, Wakenya wasanii wataanza kuipiga.
Mm-hmm.
Oh, that's it.
Okay. Okay.
Waanze kupiga isukuti.
Yeah.
Tuchukue isukuti ikuwe our own sound.
Mm-hmm.
Tuipige mpaka nini.
Ifike nini?
We have a lot of sounds from Ohangla, Isukuti,
Evolve us. Yeah, we do have a lot of them.
Isukuti, yeah.
Mugithi, nini.
Mm.
So tukisema like hii ndio tunaenda nayo, wasanii wako creative.
Mm.
Msanii ata rap kwa beat ya isukuti na iende, unaona?
Yeah.
So yeah, we just sell what we have. Tuko na sound. Kenya, we are very rich sound, but
Mm.
Yeah, we do. We
Yeah.
shida ni we want to test kila kitu, vitu
do, we do, do.
Okay.
si zetu.
Mm.
That's all from the boy.
Okay.
Yeah, I agree. I agree.
Damn.
I think hata umenini. One of the reasons napendanga Octopizzo a lot is that if someone was to ask me what African rap is, I'd point you to his songs.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Like, I feel very whitewashed. I don't know. Like there's rap styles and songs you listen to no like ina sound kama majuu. Una sai nimeacha ku like kitu kama inakaa kama majuu.
Take off. Mm-hmm. So siku hizi umeacha kusikiza kina Kendrick?
Ah, ah, sisemi hivyo.
Oh, okay.
Nasema if someone of my own culture identity, African, unafanya kitu and the first thing nafikiria ni ana sound kama nani nani wa majuu, it might sound like a good thing, but then it has erased another thing that, like, those two things are existing at the same time.
Mm-hmm. It really isn't. Exactly. Mm. Mm-hmm.
It's si lazima tuseme ni good or bad, but just know kama your best artist ana sound kama Beyonce, there's erasure of something.
Mm.
Yeah.
Question mark, question mark. That is something to think of, and you guys let us know what you think. Tuone kama tutaponda on this ama tutaongea na music experts ama people wamekuwa in the industry for so long ndio to debunk.
Yeah. But sijui naweza uliza Tabu, lakini huyo mwana
Atatukelelesha, tukeleleshe kwa pod, mi niko nini?
yeah, he's those men 70 plus,
Haibu.
mrefu, very in good shape yani.
Yo.
Yeah, nitamuuliza.
Anaweza itikia kuongea? Well, ako open minded ama ako hivi ndio inafaa kuwa.
Yeah. He actually has a very interesting life story.
Mm-hmm.
Sijui alisail from Congo.
Really?
Like kuna time he was actually supposed to be a priest, akatorokanga.
Mlete, mlete, mlete. Mm-hmm. Kwani hata babangu for some, okay, babangu ni but yeah.
Then I know there's a point alikuwa ana sail to ini nini na to connect na Congo ni Lake Victoria.
Naku.
No, so like kutoka Congo, you have to go through Rwanda or you go through Uganda,
Mm-hmm.
Oh.
depending. So yeah, if it's a
Okay. Ni landlocked.
Landlord.
landlocked country.
Okay.
So you have to use Rwanda, then you come to Uganda, and then sasa kuja Kenya.
Mm-hmm.
Or you go through Rwanda, you go to Tanzania, and then now you come to Kenya.
Okay. Najua tu amekuwa kwa maji at some point akielekea Congo.
Okay. Mm-hmm.
I'll actually ask Tabu.
Okay. Yeah.
Yeah, na hiyo episode mjo inaweza kuwa 3 hours.
Tutabonga, tusikie tu like all, hata mi niko sasa intrigued, like mi na feel bado hatuna identity as a nation. Tuko each tribe iko na identity, but as a nation, besides sherehe na I don't know, hakuna kitu. We need more things that can identify us as Kenyans, and I hope we get there someday, and we will get there.
We will.
Kwa hayo machache na makubwa na mandogo. So yeah, bye Malik, my love. But anyway, don't forget to like, subscribe and share. Kama nimekuumiza moyo usijali, wewe kama Plan C, call me. But anyway, thank you for listening to this episode, episode season 9, episode 3. Tuko season 9 by the way, guys. Na inamaanisha season 9, episode 3.
Si season 8 tena?
Ikifika season 9, episode 10, that's episode 90.
Oh. Oh, sawa, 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 sawa.
Nilikufanyia hii calculation for how long, Mary?
So ni episode 80?
83. Oh shit.
Score, score!
Yeah, 83. Asanteni kwa kuwa hapa. Tunapanga monthly nini? Like enye watu watakuwa nakuja for BTS. We are still making arrangements. Tume take time kwa sababu logistics here and there inatusumbua, but trust, we will have all of those. Tutawapea more details. And yeah, always feel free to reach us through our DMs. And thank you for the love and support so far, so good.
Yay.
With that, bye.
No. Nimedhani unasema with that the 2025 season is over.
Comes to bado.